Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi.
Inaitwa bendera ya Yesu, bendera ya ushindi. Kila uliyeingia hapa, ikiwa ni Mungu aliye hai, hautatoka hapa kama ulivyoingia.
Oh yes.
Ni lazima Mungu afanye jambo jipya maishani mwako. Ukiangalia hiyo mavazi inaonyesha tu hapa kuna utaratibu, ila.
Nimesimama hapa baada ya kuachiwa huru kifungo cha miaka 30. In fact 90. Nilifungwa miaka 30, 30, 30, 90, lakini inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo siku moja inahesabu siku tatu. Nilikuwa na timu ya mawakili waliokuwa wananitetea mahakamani wakiongozwa na Moses Mauna. Leo nimesimama hapa kusema Mungu amenitendea mambo makubwa na ametumia wanadamu. Nilipoenda jela mara ya kwanza tarehe 4 mwezi wa 6, na mnisikilize vizuri, kulikuwa mahabusu peke yake 1411. Mwezi wa 6 tarehe 4 2021. Rais wa nchi Mama Samia akaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba msongamano unaondoka, na akawasamehe wengine na akawakimbiza jeshi la polisi na akaondoa ubambikizaji. Nimetoka jela kuna watu 180 mahabusu. Ukishindwa kumshukuru jirani yako aliyokutendea wema, hata Mungu anaona shukrani unayompa ni unafiki. Ninamshukuru sana Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan. Kupitia ibada hii huyo mama ajue kwamba kuna watu hawana smartphone wametoka jela kwa kauli yake. Ajue kuna watu wako vijijini waliandikiwa kunyongwa hadi kufa, waliandikiwa miaka 30, na kama si kauli yake mpaka leo wangekuwa jela. Nataka huyo mama popote ajue ya kwamba vita yoyote anayopigana nayo huko alipo, wako watu ambao hawana hizo simu za mikononi za kupiga kelele, lakini wanapiga magoti wanamwombea mama uendelee kuishi daima. Hata mimi niwaambie leo, kupitia hayo niliyopitia, kama si Mungu kutumika na kumtumia rais wa nchi, si ajabu nisingekuwa nimesimama hapa leo. Mjue ya kwamba tuna rais wa aina yake na Mungu amemtumia kuleta haki na usawa. Mwenye haki anapata haki yake na aliyedhulumu anapata pia haki yake. Muombeeni na Mungu ambariki sana. Jambo la mwisho, natangaza kwenye madhabahu hii. Natangaza kwenye madhabahu hii. Maneno mengi yalizungumzwa. Watu wengi wakadhani pengine nimewakosea. Watu wengi wengine ambao hata siwafahamu nao wakanunua yale maneno wakisema Sabaya ni mbaya.
Wakatengeneza cheni kubwa kwa kadiri wanavyoiweza. Nimesimama kwenye madhabahu na kusema kama kuna mtu yeyote nimemkosea na kwa moyo wake wote anajua nilimkosea yeye, mbele za Mungu namuomba anisamehe. Kama kuna mtu yeyote anadhani alinikosea, iwe shahidi, iwe kutengeneza kesi yoyote, iwe alinisingizia, iwe alinisemea uongo, popote nimesema leo kwa kibali cha Mungu nimemsamehe. Na ijulikane leo ya kwamba Mungu wa madhabahu hii amenipatanisha mimi na hao watesi wangu. Kama wataendeleza vita, na iache hiyo vita ipigane, madhabahu ipigane yenyewe. Nimenyanyua mikono juu ya kwamba sitapigana na mtu, sitagombana na mtu, nimesamehe kila mtu, lakini atakayeendeleza vita yoyote ya uongo ya kunisingizia, ninaiacha hiyo vita apigane na Mungu wa madhabahu hii. Ninamshukuru sana Mungu. Ninawashukuru sana walioniombea bila hesabu. Ninamshukuru tena sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ninawashukuru sana majaji waliotenda haki bila wakati mwingine kwa kuzongwa zongwa. Thawabu yenu mtaipata kwa Mungu mwenye haki.
Wangu. Na naomba niseme nimekuwa naye katika hatua zote. Naomba nirudie hilo. Kwa hiyo leo ninapoonekana hapa mtu asije akasema kwamba nimejinafikisha, hapana. Na huwa ndio tabia yangu. Ukiwa ni rafiki utaendelea kuwa rafiki siku zote. Na hakika naomba niseme Mheshimiwa Lengai sina sababu ya kujitambulisha kwake mimi kama mchungaji, lakini anafahamu mimi ni mchungaji. Na nilizungumza naye katika hatua zote kwa moyo wa kichungaji na kwa ujasiri. Na ndio maana leo hapa nasimama hapa kwa ajili ya furaha, kufurahi na malaika kwamba ameweza leo kusimama hapa madhabahuni kumshukuru Mungu. Na nakumbuka siku moja mahakamani tukiwa na mke wake pamoja na mama, niliwatia moyo nikawaambia hakuna marefu yasiyo na ncha.
Lakini nilichojifunza katika hili jambo, na niwe wazi, kwa umri nilionao wa miaka 63 hapa niliposimama, sijawahi nimepita mapito, lakini sijawahi kupita kwenye pito gumu kama hili. Nilibaki nikafika mahali nikamwambia Mungu, kwa nini iwe ni mimi? Kwa nini iwe ni mimi? Kila mwanamke mwenzangu anayeweza kunitia moyo, au wanakwaya wenzangu, au vijana, au hata baba mume wangu mwenyewe ananiambia, mama, unapita katika hili kwa sababu Mungu aliona kwamba unaweza. Wako baadhi ya marafiki wanawake wenzangu walifika mahali wakaniambia, ningekuwa mimi wewe ningeshakunywa sumu nife, au ningeanguka tu njiani nife. Nikamwambia kama Mungu aishivyo, huyu Mungu ninayemuomba, ninayemuimbia, ninavyosugua ili goti, iko siku atafanya.
Ya kipekee sana kwetu, siku ambayo iko very emotional. Yaani kama hujawahi kupata shida hapa duniani huwezi kuelewa, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kupata shida. Kuna ile shida uliyoipata ukasema Mungu ni mimi, basi ni sisi. Lakini niwaambie tu neno moja, wamtumainio Bwana ni kama.
Na sehemu kwa jina naitwa Dr. Efata Molen, ni mtumishi wa halmashauri ya Arusha DC. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Mheshimiwa Lengai Ole Sabaya kwenye ibada yake ya kumshukuru Mungu. Kweli maoni yangu kwa hiki alichokifanya, tuliona kwamba alitambua kwamba uwepo wa Mungu, na mpaka hapa alipo aliona kwamba Mungu ndiye amefanya hayo. Lakini zaidi kilichonifurahisha zaidi ni pale alipoongea habari ya msamaha. Alisema amewasamehe wale wote, na yeye anaomba msamaha kwa wale wote ambao wamemkosea. Kwenye hilo nimeona kwamba Mungu anapenda na ninaona kwamba ametambua uwepo wa Mungu.
Majina naitwa Lightness Liza, natokea wilaya ya Hai. Siku ya leo ni siku ya baraka sana kwenye maisha yetu.
Tumefurahi sana sana kitu Mungu alichotufanyia kuhusu kaka yetu Sabaya. Alipita kwenye majaribu mengi, lakini leo tumeuona mkono wa Mungu. Mungu amemfanyia, na siku ya leo tumeamua kuja kumshukuru Mungu. Kikubwa sana mimi ninamshukuru Mungu sana kwa mambo aliyomtendea kaka yangu. Sisi wote ni wanadamu, tunapita kwenye mapito mengi, lakini ukimwamini Mungu kila jambo linakuwa sawa. Zaidi tena namshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kweli naamini kwa mambo aliyoyatenda hata imesababisha kaka yetu kupata hichi alicho kutoka kwenye magerezani. Kwa hiyo namshukuru sana rais wetu kwa kutengeneza vyombo vyetu vya sheria kule mahakamani, haki ikatendeka, kaka yetu akawa huru, na siku ya leo amekuja kumshukuru Mungu wake aliyomtendea, kwa kuwa sio mwanadamu aliyotenda, ni Mungu.
Aliyozungumza ni mengi, lakini katika jambo ambalo nimeshukuru ni jambo la kutangaza msamaha, kwa sababu katika hii dunia kuna kukosea na kukosewa. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kwamba yeye amesema kwamba amekosea wote walio ambao wamemkosea, amewasamehe wote ambao wamemkosea. Hilo ni jambo la kushukuru, kwa sababu hiyo ni kwamba amejitambua kwamba kuna waliomkosea, naye akatambua kwamba kuna wengine labda aliowakosea. Kwa hiyo ametangaza nini? Ametangaza msamaha. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa ibada ya leo. Naendelea kumwombea Sabaya kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kijana ambaye tumefanya naye kazi wilaya Hai akiwa mkuu wa wilaya Hai. Kwa hiyo kikubwa mimi namwombea Mungu asife moyo, kwa sababu kupitia mapito sio kwamba ndio kufa moyo. Unapopitia mapito ina maana ndio unatakiwa muombe Mungu akupe kasi mpya au nguvu mpya ya kuendelea na mapambano.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.